Abandu nolali nende Yesu sholinyala. Inyanga yindi ndali omulwale, banjinga nibambira musibitali ya Kenyatta, Nairobi, okhusirikhwa. Bandara munda bwali obululu, ndali hambi okhufwa. Mwami Yesu yangula, yangula namatsayi ke. Omwami Yesu yangula.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yangula.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambonia.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambolola.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambonia, yambonia nomukhono kwe, lwa ndali ningorwanga, Omwami wanje yambonia. Kalanyalikha khubana ba bandu, khu Yesu khuli nobulechi. Obulamu bubwo bube mu Yesu, mulembe kukwo kube mu Yesu, bunyali bubwo bube mu Mwami, libulaho linanyalikha khuye. Omwami nomukhongo wobunyali, khuye mwene khulaleka. Noli mushibala witutuye, noli mushibala osayenje, noli mushibala obe muhani, olondenje amalako ka Nyasaye. Yesu, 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 sholaleka malako ka Yesu. Niye omulina wa bwatoto, Mwami Yesu yangula.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambonia.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yanjinga.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambolola.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Musibitali ya Kenyatta ndanyola abalwala banji.
Bukana.
Akalanyalikha khubana babandu, khulutsi mu Yesu kanyalikha. Tinya mama, tinya omusakhulu, tinya, Omwami aliho akhulolanga. Kosi kobirirakho akhulolanga. Tsirira okhusaya, tsirira okhumureba, tsirira okhumulanga. Kabasuku bo bakhupangiranga emipango emibi chomusuku, Omwami alononia alakhuwa obulechi. Eshibala shino shili namatemo, emirechekho nicho minji, obulwale bumalanga bandu, norali nende Yesu sholinyala. Inyanga yindi ndali omulwale, banjinga nibambira musibitali ya Kenyatta, Nairobi okhusirikhwa. Bandara munda bwali obululu, ndali hambi okhufwa. Mwami Yesu yangula, yangula namatsayi ke. Omwami Yesu yangula.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yangula.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambonia.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambolola.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambonia, yambonia nomukhono kwe, lwa ndali ningorwanga, Omwami wanje yambonia. Kalanyalikha khubana ba bandu, khu Yesu khuli nobulechi. Obulamu bubwo bube mu Yesu, mulembe kukwo kube mu Yesu, bunyali bubwo bube mu Mwami, libulaho linanyalikha khuye. Omwami nomukhongo wobunyali, khuye mwene khulaleka. Noli mushibala witutuye, noli mushibala osayenje, noli mushibala obe muhani, olondenje amalako ka Nyasaye. Yesu, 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 sholaleka malako ka Yesu. Niye omulina wa bwatoto, Mwami Yesu yangula.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambonia.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yanjinga.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambolola.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Musibitali Ya Kenyatta ndanyola abalwala banji bali nende obutsundo bunji, eshiro shosi khwali okhulira buyinda bwabo, amapesa kabo, abekho babo nende abana babo shibali nende obunyali okhubaheresya obulamu. Omwami Yesu yambonia nomukhono kukwe kwobuyanzi, yarusia mushilima litsominja yambonia. Noli nende mipango chicho kenyanga wibishemo khusaya, sholabolera abana babandu banyala khwononia emipango chicho. Noli nende isiri yiyo sholabulira abana babandu banyala khwononia emipango chicho, kenyanga wibishemo khusaya. Omwami Yesu yambonia.
Yangula na matsaike lwandali nindibanga, yangula na matsaike.
Omwami Yesu yangula.
Yangula na matsaike lwandali nindibanga, yangula na matsaike.
Noli mu Yesu wanyola ikhabiko.
Yangula na matsaike lwandali nindibanga, yangula na matsaike.
Noli mu Yesu wanyola omulembe.
Yangula na matsaike lwandali nindibanga, yangula na matsaike.
Mulembe libukana, mulembe libukana, mulembe libukana, mulembe libukana. Omwami waimbonia, ndi nende obushuhuda.
Mulembe libukana, Mulembe libukana,
Asikofu alena, Omwami ungulile, endi nende omulembe, endi nende obulamu.
mulembe libukana, mulembe libukana, mulembe libukana, Mulembe libukana,
Munderere indumba, murerere ingoma, mumbe ibendera, mumbe ikengere, endi nende olwimbo, Omwami umboniye, endi nende obushuhuda, Omwami umbolole, Omwami ungulile, namatsayi keke, muchang'a singalukha, munzaka shingalukha, mubutamba shingalukha, ndalekha obuhaka.
mulembe libukana, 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 Mulembe libukana,
Omwami nomulahi, Omwami nomuhonia.
mulembe libukana, Mulembe libukana.
Akalanyalikha khubana babandu, khulutsi mu Yesu kanyalikha. Tinya mama, tinya omusakhulu, tinya, Omwami aliho akhulolanga. Kosi kobirirakho akhulolanga. Tsirira khusaya, tsirira khumureba, tsirira khumulanga. Kabasuku bo bakhupangiranga emipango emibi chomusuku, Omwami alononia alakhuwa obulechi. Eshibala shino shili namatemo, emirechekho nicho minji, obulwale bumalanga bandu, nolali nende Yesu sholinyala. Inyanga yindi ndali omulwale, banjinga nibambira musibitali ya Kenyatta.
Nairobi okhusirikhwa, bandara munda bwali obululu, ndali hambi okhufwa. Mwami Yesu yangula, yangula namatsayi ke. Omwami Yesu yangula.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yangula.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambonia.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Omwami Yesu yambolola.
Yangula namatsayi ke, lwa ndali nindibanga, yangula namatsayi ke.
Smart.
Ndio.
Uko aje?
Niko poa.
Yes, omurecheresi wanje, ino ni Dan Metro FM na tuko live. Unajua, unikumbushe bwana, inafaa tuongee Kiswahili bwana.
Tuongee Kiswahili.
Tuongee Kiswahili bwana.
Lakini hata Kiluhya sio mbaya, tunapitia
Zi, followers wengi. Kwanza tuko na mchungaji.
Kabisa.
Mchungaji ahubiri Waluhya peke yake bwana.
Wenyewe, wenyewe.
Sasa hapa mpaka tujipange.
Sawa, sawa.
So mpenzi mtazamaji, hii ni Dan Metro FM live na tuko na mchungaji. Tuko na bahati sana, hii nyumba leo imekuwa na mgeni ambaye ni mchungaji. Mchungaji, vipi bwana? Mchungaji, ongea tu, usimute kitu yote. Unmute. Finya tena hiyo button, hapo sawa. Uko sawa?
Niko salama sana, Dan.
Asante sana.
Habari yako?
Niko salama na nimefurahi sana bwana. Nimekutafuta muda mrefu mpaka leo, leo umejileta studio bwana.
Hata mimi nimefurahia kuwa hapa.
Yes.
Unajua mimi ni jogoo wa mjini, wanasema jogoo wa mashambani.
Wewe ni jogoo wa mashambani. Lakini leo umejipata?
Nimejipata mjini.
Yes. Asante sana bwana. Mimi nimefurahi sana. How is Mumias?
Ya Mumias, tuko salama. Nilikuwa kule Jumapili, tulikuwa na ibada kubwa sana pale Cathedral.
Yes. Yes.
Ibada kubwa ya vijana na tukatembelewa na Mheshimiwa Sifuna.
Now, are you aware that we are covering it live?
I was not aware.
We are covering it live bwana. Tulicover bwana. Unajua Sifuna sasa huyo ni presidential material. Sasa lazima mpaka tu cover the whole session live. So we covered for, ilikuwa how many hours, Asman Gesol?
Almost 7 hours.
7 hours. Yeah. Tulikaa mpaka kwa giza bwana.
Yeah.
Yes. So mpenzi mtazamaji, tuko na mgeni hapa, mchungaji, sasa ni priest ama reverend ama Padri.
padri?
Padri Billy Wetoto. So mchungaji.
Yes, yes.
Sasa hebu ambia watu mchungaji ni nani. Na kabla hujaambia watu, lazima mpaka mimi mwenyewe nifanye introduction kwa watu wenye hawakujui kwanza, waweze kujua kwamba tunaongelea mchungaji yupi huyu. So shikilia tu hapo hapo mpaka tufanye introduction, watu waweze kujua who is this Billy Wetoto, eh? Acha tuone ni gani, acha tuone kama kwanza na hii.
Hebu nipatie ya kidogo tu. Omwami Yesu yangula. Piga makofi mazuri, twende pamoja. Omwami Yesu yangula. Kama mtu haimbi, ako na shida gani huyu mtu? Eshibala shino shili na matemo, emirekekho niche minji. Obulwale bumalanga bandu, nolali nende Yesu sholinyala. Inyanga yindi ndali omulwale, nibachinga nibambira musibitali ya Kenyatta, Nairobi, okhusirikwa, bandara munda bwali obulolo, ndali ambi okhufwa, Mwami Yesu yangula, yangula. Ayayaya. Omwami Yesu yangula. Inua sauti, imbia Bwana, twende pamoja.
Mazuri ya Kiluhya tuone. Yambonia n'omukhono kwe olwendali nengoranga omwami wanje yambonia kalanyalikha khubana ba bandu khu Yesu khuli nobulechi bulamu bubwo bube mu mwami omulembe kukwo kube mu Yesu bunyali bubwo bube mu mwami libulao lilanyalikha khuye omwami n'omukhongo ayayaya khuye mwene khulaleka noli mushibala witutuye noli mushibala osayenje noli mushibala obe muhani londanga malako ka Nyasaye Yesu Yesu. Nisikia sauti ya wamama, weka shangwe na vigelegele.
So mchungaji, sasa kidogo tu kidogo tu, hebu ambia Wakenya wewe ni nani?
Yes. Thank you. Asante sana ndugu yangu Dan Metro FM.
Yes.
Mimi ninaitwa Reverend Billy Okech Wetoto.
Yes. Yes.
Mimi ni padri wa Kianglikana, the priest of the Anglican Church of Kenya, Diocese ya Mumias.
Yes. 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 Yes.
Mimi ni padri wa parish ambayo inaitwa St. Mary's Ikoli Parish.
Yes.
Na vile vile mimi ni chaplain wa shule zetu za Lubinu Boys na Lubinu Girls.
Yes. Yes. Yes.
Na kwa niaba ya Baba Askofu Dr. Joseph Wandera, askofu wa Mumias, vile vile mimi ndiye DYO.
Yes. Yes.
DYO inamaanisha Diocesan Youth Organizer.
Yes. Yes.
Mimi ndiye na mchungaji wa vijana katika Diocese ya Mumias.
Yes.
Na mimi nimeoa mke mmoja wa kike.
Yes. Yes. Mke mmoja wa kike. Asmani, umesikia hiyo?
Nimesikia vizuri.
Mke mmoja wa kike.
Vizuri sana.
Omukhasi mulala weshikhasi.
Ya.
Yes, yes, yes.
Hata nimemuona hapa, nimemuona amecomment hapa, amesema Juliet Kianira.
Yes. Anaitwa nani? Je? Juliet, oh, Juliet Kianira. Oh, that's great. Oh, naweza ona hiyo picha. Na wakati nikichakura chakura huko, sijui ilikuwa TikTok ama Facebook.
Yes.
Nikaona mlioana how many years ago?
3 years ago.
3 years ago.
Na tuko na watoto wawili tayari.
Niliona hiyo. Yes.
Unajua mimi ni Mluya.
Yes.
Miaka 3 watoto wawili.
Yes.
Na mtoto wa kwanza ni msichana anaitwa Ebeneza.
Yes.
Omwene ndalanga kuku.
Yes. Na nyumbani ni wapi kabisa?
Ebeneza Demtila. Nyumbani kwetu kwenyewe nyumbani ni Matungu.
Yes, kwa boma ya nani Matungu?
Mahali panaitwa Mukhwea kwa boma ya Wetoto.
Yes. Kwa boma ya Wetoto.
Yes.
Huko Mukhwea.
Yes.
Asmani, ushaifika huko?
Bado.
Wewe utembei bwana. Wewe umepotelea na hii Nairobi bwana.
Nitetee.
Wewe unapotelea Nairobi bwana. Asmani Biasol bwana.
Ndio.
Okay, kwa hiyo unatoka kwa boma ya Wetoto.
Boma ya Wetoto, mzee Joseph Wetoto na Demtila.
Yeah.
Demtila ndiye nyanya yangu, Joseph Wetoto ndio babu yangu.
Yes.
Baba yangu alikufa nikiwa na siku 7.
Baba yako.
Yes, Sospita Okech nikiwa na siku 7.
Yes. Yes.
Pole, pole, pole.
Na mama akaondoka kwa sababu mama alikuwa mchanga.
Yes.
Baba alikuwa miaka 22, mama alikuwa miaka 20.
Yes.
Kwa hivyo wakati baba alikufa, mama akaona hapana, atasonga mbele.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo mimi nimekuzwa na nyanya ambaye anaitwa Demtila Akoth, na nimekuzwa na babu ambaye pia ni mwenda zake kwa sasa, anaitwa Joseph Wetoto.
Yes. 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 Asante sana. Okay, naona hapa kuna Juliet Kainira, umesema huyo ndio mke wako.
Kianira, ya Kianira. Huyo ni Mmeru, huyo ni Mmeru.
Kianira. Oh, okay, hiyo vizuri sana bwana. Kwa hivyo sasa wewe ni cousins, wewe ni cousins. Okay, hiyo naelewa vizuri sana. Wewe ni cousins. Asmani naelewa nikisema cousins.
Nishajua, naelewa.
Yeah, so Jane Kianira, asante sana, umelinda huyu jamaa vizuri sana. Hatujaona dosari yoyote.
Ya.
Eh? Na kuna Jane Wambasa, Jane Wambasi, asante sana Madam Jane Wambasi, huyu ni fan wetu mkubwa sana. Asante sana. Amesema, ameuliza ni matanga. Yes, huyu ni pastor na hapo kulikuwa mazishi.
Correct.
No, ilikuwa mazishi ya nani?
Kijana, mimi ni mchungaji wa vijana wa diocese, kwa hivyo hapa ukiangalia kwa picha vizuri ambao wanazunguka nao ni vijana.
Yes.
Kwa hivyo vijana walikuwa wamekuja kumzika mwenzao, na mimi kama baba yao wa kiroho nilikuwa nimeungana nao.
Yes. Yes.
Parokia inaitwa Ebubole. Hapa ilikuwa Ebubole.
Yes. Yes.
Tulikuwa tumepoteza kijana wetu wa Kayo.
Yes.
Kayo ni Kenya Anglican Youth Organization.
Yes.
Kwa hivyo kama heshima zetu za department, nikaenda kwa niaba ya baba askofu kumzika, na wale ambao unaona kwa laini hawa ni vijana wangu kutoka Lubinu, Lushea.
Yes. Yes. Vizuri sana bwana. Vizuri. Hata Lushea kwetu huko.
Yeah, hao vijana wote ni wa area ya Lubinu.
Yes.
Lubinu, Lushea, Luakana kwenda hivyo.
Oh, okay. Na kuna hapa jamaa mmoja anaitwa Juma Robinson amesema, "Brother Billy Wetoto Orie Dan, usishangae nimefanya kazi chini ya huyu Billy nikiwa chairman wa Mlambo Parish, gotea yeye sana." I hope unamjua.
Arubeza namjua, ni kijana yangu, alikuwa Mlambo Parish na saizi ako Coast.
Yes. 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 Asante sana.
Wale ni baadhi ya vijana wachache ambao walihudhuria pre-wedding yangu kule Mwambasani.
Yes.
Bibi yangu ametoka Meru lakini alikuwa anaishi Mombasa.
Okay, asante sana. Jen Wambasa amesema huyu pastor ni more fire kwa mafundisho. Ndio maana nakutafuta. Na moja tukiongea mambo ya mafundisho, lazima paka tutafanya kitu ingine hapa kwanza, eh? Kwa sababu mafundisho kila kitu huko sawa, eh? Na nimeona kitu ingine hapa smart. Sijui kama ni hii ama ni hii. Acha tuone kwanza. Sijui kama ni hii. Let me check kwanza.
Omuyinda mushalo muno, niendesheko magari makubwa kama TX na limousine na V8. Natamani nipate pesa niishi katika nyumba kubwa sana. Natamani nitembee nione kama mtu ambaye amefika. Lakini kama mbo buyinda ngela khuba nabo, mana bwambinia khu Yesu. Kama mbe ngela khuba nobuyinda, mana ndarumishanga obuyinda bwanje khufinya balenyalwa tawe. Afadhali efwe masikini bana befu. Afadhali efwe mutakha. Listen, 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 listen. Mungu amekubariki na jambo fulani. Kuna wale Mungu ameinua katika ulimwengu wa siasa.
Okay, mchungaji.
Yes, yes.
Kuna wale Mungu ameinua.
Nini ukusukuma? Ni ndoto, ni ile this your preachings. Unashtukianga kwa ndoto ama no msambwa?
Kwanza niseme ya kwamba mafundisho yangu mengi yanatokana na background yangu.
Yes.
Mimi nimekuzwa kwa village kabisa, mahali ambapo uchawi ni mingi, mahali ambapo watu hawaendangi mbali.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo ukiona preaching zangu mingi nikiwa kwa madhabahu, huwa nahubiri ni kama nataka kulia. Na huwa nahubiri na nguvu yangu yote because I know what such behaviors can cause, what it can cause to a human being.
Yes. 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 Yes.
Nilikuwa juzi Lubinu, nilikuwa nikihubiri Lubinu juzi, na nikawa naambia watu ya kwamba nilikuwa naongelea mambo ya uchawi.
Yes. Yes.
Naambia watu ya kwamba ukiona mtoto wa mtu akikua kwa area, tafadhali usimuonee wivu, umsupport.
Yes. Yes.
Kwa sababu huyu mtoto akisoma na aende university na apate kazi, atakuja saidia mtaa, atanunua gari, utagonjeka kesho atakubeba.
That's true.
Mahali ambapo mimi nimetoka, watu hawa hawatakiani mazuri. Watu wengi wanatakiana kuanguka. Yaani wewe uko chini, lakini unataka pia mwenzako akue chini, nyinyi wote mkue chini, na shida ikitokea hakuna mwenye atasaidia mwenzake.
Yes. Yes.
So my background, mahali mimi nimetoka, ndio unisukuma kuhubiri na uchungu. Ukiona mahubiri yangu mingi, nahubiri kuhusu uhusiano kati ya maskini na matajiri.
Yes. Yes. Yes.
Nahubiri kuhusu mambo ya kupendana.
Yes.
Nahubiri kuhusu mambo ya uchawi. So hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, unajua Dan, katika huduma tuko na karama tofauti katika huduma.
Yes. Yes.
Kuna watu ambao wameitwa kama walimu wa neno, yeye akikaa pale anafundisha. Kuna wale ambao wameitwa kama apostles, wale wa doctrine.
Yes.
Kuna wale wameitwa kama prophets.
Yes.
Lakini mimi nimeitwa kama mwinjilisti. Yaani mimi napenda sana, ukiona mahubiri yangu mingi vile vile utaona nikitaja Yesu sana, Yesu kila wakati, kwa sababu mimi ni mwinjilisti, mwito wangu ni wa evangelical. Napenda kuita watu kwa Yesu.
Yes.
Na unajua kuita mtu kwa Yesu lazima utumie convincing power. Lazima uweze kutumia maneno ya kusisimua hisia.
Yes.
Ndio mtu aone mahali ambapo wako na aone the need to follow Jesus.
Yes.
So preaching zangu ziko na misukumo ya vitu viwili.
Yes.
Jambo la kwanza, background yangu ya wapi? Ya nyumbani.
Yes.
Na area ambayo nimetoka.
Yes.
Jambo la pili, my evangelical call. Katika Kizungu wanasema evangelical call.
Yes.
Yaani mimi niko na mwito wa kuona watu wakifunguliwa, watu wakiachiliwa, watu wakija kwa Yesu, watu wakisoma.
Yes.
Mimi siamini ati tutakuwa matajiri tukishakufa mbinguni, sijui asali na maziwa, hapana.
Yes.
Mimi nataka hiyo maisha tuishi wapi?
Yes.
Hapa kwa dunia.
Kidogo tu tena kidogo kabla hatujakuja hapo, acha nisome hizi comments kidogo. Kuna kwa my personal profile, kuna Lambert Sumba amesema, salimia mtumishi wa Mungu, napenda sana injili yake pale TikTok. Pale TikTok Mungu akiaguza what? Sielewa hii, acha nione. Mungu akuangaze utokapo na kuingia. Anaitwa Lambert Sumba. Omshambulizi we Mahola, Sylvester Were amesema namna gani hapa? Acha nione. Mshambulizi we Mahola Master Were akiwa Horizon Supermarket Shianda, asante sana. Kuna rafiki yangu wa kitambo sana Vincent Anyula Mtoka amesema, na pia ni pastor, amesema amen. Asante sana. Na hapa Jane Wambasi amesema asante. Billy Kweyu, Kweyu Philip. Ni ukweli kabisa Jane Wambasi. Philip Kweyu amesema salimia Billy, mwambie ODM youth leader Mumias East anafuatilia yeye sana. Asante sana. Kuna hapa Dennis Abuko amesema my brother, in the Lord, my Reverend Billy, I love you. Nakusikia loud and clear na nakuona, yani leo anakuona live. Asante sana. So mchungaji, endelea na hii mahubiri yako. Ulikuwa hujatuambia ulisoma wapi?
Kwanza niseme ya kwamba unajua kanisa ya Anglican kuwa padri si kazi rahisi.
That's true.
Lazima wazee wakae, wazee wapitishe, waseme huyu kijana ametosha.
Yes.
Alafu akishapitisha uende kwa shule usome kama ni diploma miaka 2, kama ni degree miaka 4, ndio urudi, ndio wazee tena wakuangalie kama unatosha, ndio uvalishwe kuwa padri.
Yes. Yes. Yes.
Lakini mimi nimebebwa na neema fulani.
Yes.
Mimi askofu alinipata, training yangu ya kwanza mimi ni mwalimu. I am a teacher by profession.
Yes.
Training yangu ya kwanza ilikuwa P1, na baada ya train P1 nikaanza kufunza na nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana kwa Archdeaconry ya Namulungu.
Yes. Yes.
Na hapo ndio nilikutana na baba askofu Dr. Joseph Wandera, baba mpendwa sana, na akaniita.
Kwani nikuulize, huko kwa kanisa moja na Wandera?
Yes, Bishop Wandera ni bishop wangu.
Bishop Wandera rafiki yangu, na tena rafiki wa familia, tena rafiki wa ndugu yangu Martin. Mkubwa sana. Yes, endelea.
Huyo ndiye aliniona wakati nilikuwa naongoza vijana na natembea, nafanya crusade, nafanya revival, naenda kwa mikutano ya vijana nafanya deliverance, watu wanafunguliwa.
Yes. Yes.
Na askofu akasema kuja ufanye kazi kwa diocese.
Yes.
Vita zilikuwa mingi ndani.
Yes.
Maana unajua hii huduma ya deliverance na huduma ya revivalistic ministry haiko kwa kanisa Anglikana sana.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo wenzangu wakaanza kuniona kama threat, wakaniona kama mtu ambaye anaharibu dini, mtu ambaye hana utaratibu.
Yes.
Lakini neema ya Mungu ilikuwa upande wangu.
Yes.
Baba askofu akanipenda hivyo, akanifanya kuwa kiongozi wa vijana diocese mzima.
Yes.
Na nikakuwa DYO wa kwanza Mumias mwenye hajafanywa kuwa padri, and a young man.
Yes.
By then I was not married, that was around 2020.
Yes.
Sikuwa nimeoa, sikuwa nimeenda kusomea theolojia. Na Mungu tu, neema ya Mungu. Najua hii vitu pia ni neema.
Yes.
Mungu akanipanga panga. Ruto alisema siku moja ni kujipanga panga.
Yes. Kabisa kabisa.
Mungu akanipanga, na nilipopewa ofisi ya vijana nikaanza kufanya huduma mbili ndani.
Yes.
Huduma ya kwanza nikaanzisha huduma ambayo inaitwa Youth High School Ministry.
Yes.
Kutembea kwa mashule secondary school nikihubiri injili nikifundisha.
Yes.
Huduma ya pili nikaanza huduma ya mission and evangelism. Na kupitia hapo askofu akiwa ameenda kutembea kule UK, akapata marafiki zake kwa university ambayo inaitwa Durham University.
Yes. Yes.
It's a very big university in the diocese of in the UK.
Yes.
Kwa hivyo marafiki zake wakampatia scholarship ya higher diploma in theology, ministry and mission.
Yes. Yes.
Nika enroll online, nikaanza kusoma higher diploma ya theology kule Durham University UK.
Yes.
Lakini hata kabla sijamaliza askofu akasema sitangoja umalize. Askofu akaenda akanivalisha kuwa deacon.
Yes.
Nikaendelea na nilipomaliza akanifanya kuwa sasa full priest.
Yes.
Nikakuwa padri. Na vile naongea saa hii I'm still pursuing my studies.
Yes.
Nimetoka tu kwa mtihani saa hizi.
Saa hizi.
St.
Yes.
Paul's University hapa Nairobi hapa.
Nairobi, yes.
Nairobi campus, St. Paul's University.
Yes.
Ninafanya Bachelor's of Divinity in Theology.
That's great.
Nazidi kujinoa, lakini safari haijakuwa rahisi.
Yes. Haijakuwa rahisi.
Vita ni vingi sana.
Okay, hapa Billy, kuna Juma Robinson amesema Billy, tukutane conference this year huko Koyonzo, alafu His Excellency atakuwa hiyo siku itakuwa mwecheche. Sasa hatujui ni His Excellency Edwin Sifuna, His Excellency Governor Barasa ama His Excellency nani William Ruto.
Anaongelea Sifuna. Anaongelea Sifuna.
Oh, asante sana. Okay, kuna swali lingine pia niliwahi nataka kuuliza. Kwa sababu nyinyi huhubiria sana watu waokoke. Ni kweli?
Ukweli kabisa.
Watu waache dhambi.
Right.
Na huwa tunaambiwa hata mwenyewe mimi saa zingine mimi hubugia kileo. Nikienda kilabu napata Yes, kileo sio uji, sio uji ile ya Ura anasema uji.
Unaipatia jina mzuri.
Sasa ukienda kwa kilabu unapata kale kamzee kabisa, eh? Wameweka wimbo ya Prince Indah, kana dance kana dance, eh? Kumaanisha hakakufanya raha kakiwa kijana. Sasa wewe kabla huokoke ama kabla uingie kwa hii mambo ya huduma, ulitenda dhambi sana kwanza ndio ukaingia kwa huduma, ama hujatenda dhambi, utatenda dhambi baadaye?
Kwa hii maisha Biblia imesema ya kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani mwetu.
Yes. Yes. Yes.
Hata mimi ninaposimama hapa leo siwezi sema ya kwamba mimi si mwenye dhambi.
Yes.
Siwezi sema ya kwamba mimi ni mtakatifu.
Yes.
Pia mimi natafuta kuwa tu mtakatifu.
Yes.
Kile ambacho nimefanya, tofauti yangu na wale ambao nahubiria nataka wakuwe mahali penye niko.
Yes.
Tofauti ni kwamba nimekubali Yesu Kristo anisaidie kuwa mtakatifu.
Yes.
Nobody can be righteous on his own.
Yes.
You only become righteous when you receive Jesus. Kwa hivyo safari yangu haijafika na haijaisha. I'm still trusting upon God, lakini kuokoka step ya kwanza ni kumkubali tu Yesu aje kwa maisha yako.
Yes.
Mambo mengine yatafuata. Nilipokuwa bado siwezi sema nilipokuwa kijana, maana saizi bado mimi ni kijana.
Yes.
Lakini I was just like any other child. Nikaenda kwa shule, nilipofika miaka 12 nikaingia kwa adolescence na nikatesa kidogo nikiwa the last part of primary school.
Yes.
Nikaingia Habukoshe Secondary St. Luke's. Nilisoma Habukoshe. Pia nikatesa kidogo, lakini nikaingia kwa CU.
Yes.
Na kwa hivyo saa hii nikaingia kwa huduma, nikasema hapana, kuna mambo mengi ambayo vijana wanafanya kule nje ambao wanasema kwamba wanavunja mifupa kama bado meno iko.
Yes.
Lakini unajua unaweza zeeka kama hauna meno kweli.
That's true.
Kwa hivyo it's not a guarantee ya kwamba ukipiga raha ukiwa kijana ati utakuwa mzuri ukiwa mzee. Unaweza piga raha ukiwa kijana na ukuwe mzee bado ukuwe mbaya zaidi.
Yes.
Kuna wazee huko nje ambao wanasumbua tu na si hata hawakupiga raha.
Ukuwe mbaya sana. Yes. Yes. Yes.
Raha haina mwisho. Ni wewe kuamua at whatever age. Hakuna age ya raha na yenye sio ya raha.
Yes.
Ni wewe mwenyewe kuwa principled na kuamua what you want in life. It's not a guarantee.
Yes.
You can be a bad person as a young person and be a good person later.
Yes.
But lakini sasa shida ni kwamba huwezi jua kama hiyo later itafika.
Yes.
Unaweza enda uibie mtu na ukatwe ukufe, usifike uzeeni. Utafika uzeeni lini?
Yes.
Unaweza vile umesema kubugia pombe.
Yes.
Sasa niongee mambo ya kule nyumbani. Vijana wengi unajua wameingia kwa mambo ya bangi, wameingia kwa mambo ya sigara, wameingia kwa mambo ya chang'aa.
Yes.
Sasa unapata jamaa akifika miaka 60 70 tayari system yake ya internal imeanza kuoza tayari.
Yes.
Sasa atapata wapi muda ya kuishi? So what we are saying is, as a young person, use the slightest opportunity you have to know the Lord.
Yes. Yes.
Because you may not have that tomorrow when you are old.
Yes.
So use the slightest opportunity possible that you have to serve God while you are still young.
Yes. Yes.
Na mwisho niseme hivi.
Yes.
Naongeza mambo ya kumtumikia Mungu.
Yes.
Unajua watu wengi katika Biblia, Dan, most of the people in the Bible, they served God as young people.
Yes.
Yesu mwenyewe alimtumikia Mungu akiwa na miaka 30.
Yes.
Sijui kama unajua hiyo, Dan.
Najua.
Na alifanya kazi kwa miaka 3 peke yake.
Yes.
From 30 years to 33. He was a young man.
Yes.
Watu kama Jeremiah alianza kumtumikia Mungu akiwa na miaka 17. And he served God.
Yes.
Hakuna kwa Biblia mahali ambapo wazee wamemtumikia Mungu ama wazee wamefanya kazi sana kwa kanisa ni mahali padogo.
Yes.
But most of the people who turn things around in the Bible are young people. So usingoje uzeeke ndio umtumikie Mungu.
Yes. Yes.
When you are still energetic, you have the energy to serve God.
Yes. Kuna mtu alisema kitu moja hapa, mchungaji.
Serve him. Yes. Yes.
Ati mahubiri yako mingi inafatana ama inafanana na hizi kanisa za Pentecoste. What can you say about that? Ati mahubiri yako hii ni kali sana.
But it's a misunderstanding of the Anglican Church dam.
Yes.
Kanisa ya Kianglikana limejengwa kwa misingi mingapi? Mitatu. It's built on three pillars.
Yes.
Pillar number one ya kanisa ya Anglikana inaitwa the authority of the scripture. Yaani neno la Mungu. Sisi Waanglikana tunaheshimu neno la Mungu sana kushinda jambo lolo. Pillar ya pili ya Anglican Church inaitwa tradition. Tradition ni heshima, omunalo. You know the way Anglicans are.
Yes.
Kuikhale, kubushe, kuimba hymn.
Yes.
Hii inaitwa tradition.
Yes. Yes. Tradition.
Hiyo ni number 2.
That's true.
Alafu number 3 pillar ya Anglican Church inaitwa reason.
Yes. Yes.
Sasa kabla useme mimi nahubiri kama Mpentekote ama mimi ni Mpentekote, lazima ujiulize mambo ambayo nahubiri, je, iko kwa Biblia?
Yes.
Ni scripture? Kama iko kwa Biblia, bado niko kwa limits za Kianglikana, because as Anglicans our final authority is the scripture.
Yes. Yes.
Kila ambacho naona ya kwamba mimi nimeenda kinyume kidogo kwa Anglikana ni ile inaitwa tradition, kwa sababu tumezoea kuhubiri polepole, Bwana akae nanyi, akae nawe pia, na tuketi chini na tuombe.
Yes. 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 Yes.
Hizo vitu ukitaka kuna wakati wake.
Yes. Okay, ukisema mambo ya tradition, kunakuwa na dhana kwamba na hiyo iko kitu common.
Yes. Yes.
Hatuko kwetu ukifiwa unapata budget kubwa sana kutoka kwa padri na timu yake. Sasa kwako iko hivyo ama watu wakifia tu Billy Wetoto anakuja, hata budget ikuwe ngapi washtuki?
Kwanza na nitasema hivi, mimi ukiona video zangu ambazo zimepiga raundi mtandaoni sana ni video za matanga.
Yes.
Kwa sababu mimi huwa nasema hivi, mshirika wangu ama kijana yangu ama Mkristo yote akifa, kwanza matanga yake sio matanga ya kuomboleza.
Yes.
Si amekufa alikuwa anamjua Kristo.
Yes.
Hayo matanga ni kama crusade, hiyo ni mission ground kwangu.
Yes.
So naenda pale kuhubiri Injili, na siende kumhubiria yeye, nahubiria wale ambao wako pale.
Yes. Yes.
Number 2, na hii kama kuna mapadre wenzangu wa Anglican na wako hapa wasikie.
Yes.
Mtu akifa ama familia ikifiwa, Mkristo wangu amekufa, familia inaomboleza.
Yes. Yes.
Sio wakati wa kwenda kupeleka budget kwa matanga.
Unasema mtu akifiwa sio wakati wa kupeleka budget. Yes.
That person needs the church more than ever.
Yes.
What I do in Ikoli Parish, na tumekaa kanzo, nimeingia Ikoli St. Mary's Ikoli Parish mwaka jana November.
Yes.
Na tulipokaa kanzo January, kanzo ni ile ni mkutano wa viongozi wa kanisa kupanga policy na sheria za parokia.
Yes. Yes.
Nikawaambia we must come up with a church welfare policy.
Yes.
Number 1, niko na makanisa mangapi? Matatu. St. Mary's Ikoli, St. James Shaka na Ematende Church.
Yes.
Yenye ina form parokia yangu.
Yes, yes.
Tukasema number 1, Mkristo akifa Ikoli, number 1, kila kanisa itatoa shilingi 2,000.
Yes.
Makanisa matatu yote ikitoa ni shilingi elfu ngapi? 6. Sijui kama ulifanya hesabu ndani.
Naelewa. 6,000, yes.
6,000. 6,000 hiyo kabla hata mwili haujatolewa kwa mochari, mimi padri na viongozi kadhaa tutaenda kutembelea familia ambayo wamefiwa.
Yes.
Na nikienda kuwatembelea, naenda kuwatia moyo na niwaombee na niwapatie mchango wa shilingi elfu ngapi?
Yes.
6,000, kwamba hizi kama familia mtaanzia hapa, manake mmefiwa.
Yes. Yes.
Na siendi tu pale kuwaombea, I also give what we call practical support, because mtu akifa, watu wakifiwa hawahitaji tu maombi peke yake.
Okay, vile umesema hivyo. Does it go well? Ama hao wenzako wa makanisa zingine bado za ACK wanaona ni kama unajaribu kuvunja kanuni za ACK na yes.
Hakuna kanuni, hakuna kanuni iliandikwa ati watu waombe pesa kwa matanga.
Yes.
Ni is a subject of padri mwenyewe na policy ambazo anaweka na vile amejipanga na watu wake.
Yes. Yes.
So I was almost finishing. So ninapoenda kumuombea na kumuencourage, nampatia shilingi 6,000 kwamba hiyo familia muanzie hapo, kama ni kununua sukari, wageni wakicha wakunywe chai.
Yes. Yes.
Alafu jambo la pili ambalo nafanya, estate ama jumuiya ambayo huyo Mkristo mwenye amekufa anatoka, hiyo estate ndio itashughulika kwamba padri akija kufanya ibada ya mazishi atakula vipi na atakula wapi, na sitaki watoe kwa matanga.
Yes. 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 Yes.
Hiyo estate ifanye nini? Ishughulike, wachange chakula ambacho kanisa itakula.
Yes.
Maanake tutakuwa tumefanya kazi, nimehubiri, nimezika, sikuli kwa familia ambayo imefiwa, unless wenyewe waseme padri umekuja kwetu, please eat something.
Yes. Yes.
Lakini jumuiya ambayo ina host mtu ambaye amekufa, hiyo ndio itasema tunashughulikia vile padri na kanisa wanakula, ili tusipatie familia ambayo imefiwa mzigo mkubwa.
Yes.
And I want to propose that to even my fellow clergy, not only in Mumias but across.
Yes. Yes.
Na sio Anglican peke yake. Hii vitu iko kila mahali siku hizi.
Yes.
Iko Catholic, iko Pentecostal. Watu wamefiwa na wanaombwa pesa. Padre anakuambia kabla nikuje kuzika lazima utume mafuta ya shilingi 5,000 ndio nikuje.
Yes.
Haya, padre akisha hubiri, ameambia familia mtengeneze ndizi, mtengeneze kreti ya soda, mtengeneze sijui sadaka maalum ya kushukuru padri ama kushukuru pastor ama apostle kwa ajili ya surely watu wanalia.
Yes. Yes.
Wewe unaenda kuomba ndizi na soda na pesa? Hapana.
Sio vizuri.
No, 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 it's not good.
Yes. Okay, kuna kitu kingine pia ningeweza kuuliza. Gen Z, naona unasisimua Gen Z sana. Wakikuona mahali Gen Z, wakikuona wanachangamka. Na hapa Mtama Eriko anasema great, Anasema great brother Billy, I'm tapping your insights from your words.
Thank you bro, huyu ni mtoto wetu wa nyumbani kabisa.
Asante sana. Asante sana. So Gen Z, interaction yako na Gen Z unajisikianga aje ukiwa nao?
Ai, hiyo hao ndio watu wangu.
Yes.
Kwa sababu Dan, number one, demographically, statistics za Kenya, vijana ni wengi, over 70% ya population ya Kenya ni vijana.
Yes. Yes.
Na shetani akitaka kuangusha hii nchi, hataenda kwa wazee, hataenda kwa watoto, ataenda kwa kina nani?
Yes.
Vijana.
Yes.
So any church that is intentional about its present and its future, lazima iwe na mipango kabambe kwa ajili ya vijana.
Yes. Yes. Vijana.
Manake nitakwambia mbona vijana wako special. Wazee wako kwa leo, kesho hawako.
That's true.
Watoto leo hawako active sana kwa life ya kanisa, lakini kesho ndio wataingia.
Yes.
So the children have the future. The elders have today.
Yes.
But the youth have both the past, the present and the future.
Yes. That's true.
Number two, vijana wako na nguvu zaidi. Ukisikia uhalifu umefanyika, sijui nani amekatwa wapi, nani amefanya nini, nani wamefanya hiyo vitu, ni vijana kwa sababu wako na nguvu.
Yes. Yes.
Na hatuwezi tu kuwakataza ati msifanye. How do we help our young people to quit goonism, to quit crime?
Yes.
How do we help them? It is by involving them in church activities and showing them what to do.
Yes. Yes. Yes.
If we don't harvest the energy levels in our young people, they will use the same same energy to do crimes.
Yes.
So mimi nimejua ya kwamba when you win a young person, you have won a generation.
Yes.
When you win a young person, you have won the heart of many. When you win a young person, somebody said, ningependa kumnukuu Reverend Dr. Odanga.
Yes.
Alisema ya kwamba whoever wins this generation wins it. So kama haujali vijana, kanisa ambayo haijali vijana, kanisa ambayo haina programs kwa vijana, hiyo ni kanisa ambayo inakufa kesho, haina kesho.
Kabisa, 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 kabisa. Okay, na hao vijana the same same Gen Z ndio walifanya hii kitu ikienda viral. Ndio ukajulikana excess, ama ni uongo? Acha tuone hii. Si ndio walifanya?
Yangula ne matsaike veyananga yangula yangula mushibala
Kama mtu haimbi ako na shida gani huyu mtu? Shibala shino shiri na matembo emireche minji obulwale bumalanga bantu nolali nende Yesu sholinyala inyanga
emireche khoniche minji obulwale bumalanga bandu nolali nende Yesu. Ni wao walifanya.
Walifanya.
yindi nalo mulwale nibajinga nibabila.
Okay, swali lingine mchungaji.
Yes.
Umesema una preach hata kwa mashule.
Yes.
Shule gani na gani zenye ushaihubiria baadhi?
Kwanza mimi ni chaplain wa Lubinu Boys.
Lubinu Boys, yes.
Na Lubinu Girls.
Yes.
Na Lubinu Comprehensive.
Yes.
In fact, mimi naishi kwa shule ya Lubinu Boys. Naishi kwa compound ya Lubinu Boys.
Yes.
So primarily every Sunday niko pale.
Yes.
Na siku za wiki niko pale for few hours kuinteract na vijana, wanauliza maswali na wa counsel and all that.
Yes.
But again, mimi hualikwa kwa mashule tofauti kupeleka injili. For example, hii mwaka peke yake, juzi nimekuwa Sikinga Mixed Secondary School kwa AGM yao kuongelesha wazazi na wanafunzi. Nimekuwa Butere Girls.
Yes.
Nimekuwa Butere Girls. Nimekuwa Koyonzo Boys.
Yes.
Nimekuwa kuna shule nyingine nimesahau. Nimekuwa Shanderema.
Shanderema, yes.
Ya, nimekuwa Shanderema.
Hiyo ya Lubinu.
Hiyo Shanderema yetu ya Lubinu.
Yes.
Na shule zingine nyingi ambazo mimi hutembea.
Yes.
Na mara nyingi huwa ni mwaliko.
Ndio nakuuliza sasa hapa, ukialikwa shuleni, unaalikwa kama motivational speaker ama kwa preachings?
Kuna shule za Kianglikana ambazo mimi huenda kama padri, kwenda labda padri mwenzangu ambaye ako pale ameniita kwenda kumsaidia ibada, anafanya ibada, mimi nahubiri.
Yes.
Na kuna shule zingine zenye mimi huenda kama motivational speaker.
Yes.
Unaitwa kwamba kuja na uongeleshe candidates. Njoo uongeleshe walimu.
Yes.
Mimi hata uongelesha walimu.
Yes.
Njoo uongeleshe wazazi. Sasa unajua hapo ni kazi. Hiyo umeniita mimi ni motivational speaker, nimekuja ni kazi.
Yes. Yes.
Lakini ukiniita kama padri, mimi I just come to preach and mentor people.
Yes. So how do you balance? Kwa sababu unapata mapasta wengi kwa shule anaongea mambo yenye anafaa aongee nje, na nje anaongea mambo yenye anafaa aongee shuleni. So how do you balance preaching za shuleni na preaching za outside the school?
Yes. It is studying the congregation. Na hizi vitu unafunzwa kwa college. Wale ambao wameenda kwa seminari, kila padri amefunzwa.
Yes. Yes.
There's a topic called kuna homiletics.
Yes.
Wanakufunza kuhubiri.
Yes.
Unajua unaweza kuwa na information lakini the way unaipackage.
Yes.
So they teach you how to package.
Yes.
And one of the things ukisoma mambo ya mahubiri, inaitwa hermeneutics.
Yes. Yes.
Mambo ya kuhubiri. Wanakuambia kwamba you first begin by learning your congregation.
Yes.
Naenda kuongea na vijana. Saizi mimi ukiniuliza the latest song ambayo imetoka nitakwambia.
Uko updated.
Niko updated.
Yes.
Saizi ukiniuliza bagi ni ya nini, nitakwambia.
Yes. Okay, na anasema hapo kitu. Hebu angalia kwa huo mtambo wako. Kuna kitu hapo Robinson amesema. Sijui kama unaweza isoma vizuri.
Ya hiyo song ama gani?
Yes, hiyo hiyo imewekwa kwa screen hiyo.
Hiyo song tukiwa conference, Hey, Billy huwa anatumali.
Yes. Ilikuwa kali sana. Ilikuwa kali sana. Na mwenye aliimba hiyo wimbo anaitwa nani?
Yes.
Sammy Opingo.
Yes.
Have you ever interacted with him?
Sijakutana na rafiki yangu ambaye tena ni baba yangu.
Yes.
Sammy Opingo. Lakini ni mtu ambaye I have grown watching him.
Yes.
I've grown watching him akiimba tangia zile siku za kuweka disc.
Yes.
Ni mtu ambaye nimewatch akiimba na mtu ambaye nimependa.
Yes.
Nimependa wimbo wake manake yeye amekuwa ni mtu ambaye ameimba ushuhuda wake mwenyewe.
Yes.
Unajua mtu anasemaga ya kwamba you can challenge what I say but you cannot challenge my testimony.
That's true. Yes.
So Opingo sijainteract na yeye but niko na matumaini ya kwamba hivi karibuni tutakutana na hata tufanye kitu kwa hii wimbo. We must do justice to this song.
Asante sana.
Lakini mtu ambaye nimekuwa nikimwangalia na nikimpenda nyimbo zake.
Okay, Wacha huyu jamaa wangu anasema tuende break kidogo. Tunaweza weka kibao gani kabla tunaenda break? Unapenda kibao kipi?
Indakano ibola Nyasaye yayanze syalo manana omwana omuterwa.
Yes.
Omundu yesi ouba namusubira eshalatiba nebutsabe nobulamu he. Yesu imeimba na Gloria Muliro.
Ndio Ingabo.
Ndio hiyo.
Ama sio Ingabo.
Ndio hiyo. Omwami Yesu ne ingabo ye kwayebwa.
Wacha tuone kama ni hii. Unajua hii mtambo yangu hii turntable sijaijua vizuri, wacha tuone.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. So mpenzi mtazamaji, tunarudi just in a few 1 minute.
Indakano ibola Nyasaye yayanza esialo, mana ahana omwana w'omutelwa. Mundu wosi oba namusubila aratiba, nebutswa abe nobulamu
Yes, mchungaji.
Yes.
Lano khukalushe. Yes, omurecheresi, this is Metro FM Live, na hapa kuna wenye ametufuatilia, watu kadhaa ametufuatilia hapa. Kuna Lambert Wasumba, asante sana. Kuna Timothy Kweyu, asante. Kuna Juan Carlos, asante sana. Kuna rafiki yangu sana wa Moi Ben, asante sana. Kuna childhood friend anaitwa Vincent Anyula Mutoka, asante sana. Victor Masahwe amesema hapa kwamba huyu mchungaji akichukuanga tu mic hivi huwezi tamani amalize bwana. Huyu ako top sana. Ho mchungaji.
Yes.
Do you have some word? Kwa sababu it's my first time hosting a pastor ama a priest. Hapa tumezoea hiyo kiti umeketi hapo ni wanasiasa ndio kaa hapo na wanamuziki, but leo ama Asumani unasema no gani? Asumani hujaongea kitu bwana.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Eh?
Umesema ukweli.
Hapo mchungaji ashaika.
Bado, bado, huyu ndio wa kwanza.
Sasa atoe kainjili kidogo ama vipi?
Hiyo itabidi.
Okay, mchungaji.
Thank you very much. Nitataka tuangalie neno la Mungu kidogo na nitaomba kwanza. Baba, katika jina la Yesu ninakualika ya kwamba ukashuke na kuwa nasi katika neno lako. Twaomba ya kwamba Bwana ukawachilie mamlaka na uweza wako, ili yeyote anayesikia neno hili likamtie moyo, likamuinue kiimani, likamjenge na likamkomboe, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Yes.
Nitasoma Zaburi 23.
Yes.
Na Zaburi hii imeandikwa na Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mmojawapo ya vijana wa mwisho mwisho wa Yese. Actually he was the youngest in the house of Jesse.
Yes.
Na Daudi huyu maisha yake yalikuwa very very funny. Kwanza Daudi wakati ndugu zake wengi akina Shama, akina Abinadab, akina Eliab walikuwa wanajeshi katika jeshi la Israeli. Na Daudi naye alikuwa kijana mdogo, na kazi ya Daudi ilikuwa ya kwamba baba yake amemtuma kwenda kuchunga kondoo katika wilderness, nyikani. And David spent much of his time in the wilderness taking care of the sheep. Yaani wakati ndugu zake walikuwa wanakaa kwa meza mmoja wanakula na baba yao, wanakunywa na baba yao, Daudi alikuanga ameenda malishoni. Na akiwa kule malishoni, unajua jangwa ama wilderness sio mahali pazuri. Hapa ni mahali number 1, kuna wanyama hatari hatari, kama vile Daudi alituelezea baadaye kwamba alikuwa anapigana na simba na dubu. Katika jangwa kuna what we call harsh climatic conditions, weather haipendezi kule. Katika jangwa hakuna maji, na pale ndio mahali ambapo Daudi alikuwa anachunga kondoo wa baba yake kila wakati. So alikuwa ametengwa hata na familia yake. Yeye alikuwa amewekwa kando akiishi maisha ya taabu. Kwa hivyo Daudi kule alinusurika vifo vingi, manake in the wilderness kuna siku ambayo hata simba alikuja kuchukua mwanakondoo wa baba yake. Daudi akafuata. He was in the danger of even dying. Lakini Daudi akafuata, akachukua simba, akararua simba, akaua na akachukua akarudisha mwanakondoo wa baba yake. Vile vile Daudi akasema ya kwamba dubu akaja, dubu ile bear, the bear, akachukua kondoo wa baba yake. Daudi akafuata dubu. These are wild animals that endangered the life of David. Na Daudi alipoishi kuwa anaishi kule, kumbe neema ya Mungu ilikuwanga imemfuata Daudi. Na Biblia imesema ya kwamba wakati Mungu alikataa Sauli, Mungu akatuma Samueli kwa nyumba ya Yese ya kwamba akachague kiongozi kwa nyumba ya Yese. Na wakati Samueli alifika katika nyumba ya Yese, the Bible says ya kwamba Samueli alianza kuita, aliambia Yese kwamba aite watoto wake. Na Daudi alikuwa malishoni. Yese akaanza kuita watoto wake ambao wako na misuli, ambao wanaonekana kwamba ni wakubwa kama akina Shama, lakini Mungu akawakataa. Kumbe Mungu alikuwa ametenga Daudi kwa ajili ya hiyo kazi, na kwenda kwake nyikani, kwenda kwake kwa wilderness, ili akaweze kusumbukana na kuweza kutafuta vile analisha kondoo wa baba yake. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa. Kumbe ilikuwanga ni mapenzi ya Mungu. Daudi akapitia shida, lakini baadaye akachaguliwa kuwa mfalme wa Israeli. Na kabla hata hajapelekwa kwa palace, Ama hajateuliwa rasmi kuwa mfalme wa Israeli, Daudi alienda kule malishoni kuangalia ndugu zake vile wanapigana. Na the Bible says ya kwamba kwa battlefield kulikuwanga na mtu alikuwa anaitwa Goliathi. Na Goliathi alikuwanga ni jitu. Yeye ndiye alikuwanga anahangaisha Waisraeli. Lakini Daudi akasema ya kwamba kwa neema ya Mungu nitamwangamiza huyu Goliathi. Na baadaye tukaona vile alimwangamiza. Naweka tu mazingira, jambo ambalo nataka kukuambia. Na baada ya hapo Daudi akaenda katika palace. Na alipofika katika palace akaanza kukaa na Sauli. Sauli akaanza kuonea Daudi vibaya. Akataka kumuua Daudi. Kuna siku akarusha mkuki karibu uue Daudi. Kwa hivyo ukisoma Zaburi 23, sasa Daudi amepitia katika mambo magumu. Daudi amenusurika. Mungu amemuokoa katika mshale. Mungu amemuokoa katika mshale akiwa kwa nyumba ya Sauli katika castle in the palace. Mungu amemuokoa akiwa pale nyikani kutokana na dubu na simba. Mungu amemtenga. Sasa jamaa ameinuliwa, amekuwa mfalme. Daudi anaangalia nyuma historia yake na anaanza kuandika Zaburi 23. Daudi anasema hivi, The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in the green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. Lakini jambo la muhimu ambalo nataka ujue, ambalo Daudi ameanza nalo, amesema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Na ndio manake mchana wa leo, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wewe unayenisikiliza, nimekuja nikukumbushe ya kwamba wale walio katika Kristo, wale ambao wamekombolewa kwa damu ya Yesu, Bwana ndiye mchungaji wao. Kuna uwezekano ukakataliwa vile Daudi alikataliwa. Kuna uwezekano ukatumwa nyikani ambapo kuna wanyama wakali, lakini mchana wa leo napenda nikukumbushe ya kwamba Bwana ni mchungaji wako. He will not allow the lions to prey upon you. He will not allow the bear to prey upon you. Bwana ni mchungaji wako. Walimchukua wakamtupa kule nyikani wakifikiri ya kwamba atafia kule, lakini Bwana alikuwa ni mchungaji wake. Hata katika simba alinusurika, katika dubu alinusurika. Naongea na mtu jioni ya leo ambaye ameishi maisha kama ya Daudi, labda amekataliwa na familia, labda ametengwa na jamii, labda amezongwa na magonjwa, labda amepoteza matumaini, labda amefiwa na wakwao, labda amefiwa na wajamaa yake. Naongea na mtu jioni ya leo ambaye amejaribu kutafuta kazi, labda amekataliwa. I have come to remind you today that the Lord is your shepherd. The Lord is your shepherd. It doesn't matter where the devil will throw you. It doesn't matter what men will speak about you. It doesn't matter what they will imagine about you. But what I want to remind you today is that the Lord is your shepherd. Kuna uwezekano mambo yasiwe mazuri. Kuna uwezekano hiyo kazi sikuje mapema vile ulitaka. Kuna uwezekano huyo mtoto amechelewa kufika. Kuna uwezekano mke amechelewa kufika. Kuna uwezekano Bwana amechelewa kufika. But I want to remind you today, as long as the Lord is your shepherd, you are not late, my brother. You are not late, my sister. The Lord is my shepherd. Bwana ndiye mchungaji wangu. Na hata mimi jioni ya leo, I still speak the same words in my life, ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ninaweza nikachekelewa kwa saa hii, naweza nikaongelewa kwa saa hii, unaweza ukandharau wakati wa sasa, lakini I want to remind myself that the Lord is my shepherd. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Daudi amesema ya kwamba, amesema nini? Daudi amesema ya kwamba, ukisoma mstari wa 4, angalia mpendwa mtazamaji, amesema ya kwamba even though I walk through the darkest valley, ayayayayaya, hata kama nitatembea katika bonde la uvuli wa mauti, yani mahali ambapo wengine wamefika wakakufa. Unajua kuna watu wengine kwa familia, kuna mahali watu hawafikangi, kuna mahali watu hawaendangi.
Labda kwenu hata wasomangi, hawezi pita form 4 akaenda mbali. Maroho ya kwenu inainukanga, inamkumbusha unaenda wapi. Sisi hatupitangi hapa huku kwetu. And so even where you are, you are afraid. Hakuna mtu amejenga nyumba kwenu, hakuna mtu amejenga nyumba ya permanent kwenu, hakuna mtu amesoma kwenu, hakuna mtu ameendesha gari kwenu. I want to remind you today that the Lord is your shepherd. The Lord is your shepherd. It doesn't matter the history of your family. Daudi amesema ya kwamba kata nemba nembra mshini kasholumbe, hata ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, najua ya kwamba Bwana ako na mimi, sitaogopa jambo lolote. Na kutia moyo jioni ya leo, Bwana anapokuwa mchungaji wako, kata nobra mulibanda lyeshini kasholumbe sholaria shosi tawe, hautaogopa jambo lolote. Wengine wametoka kwa familia na jamii ambazo waganga ni wengi, ambazo wachawi ni wengi, wanangoja kusikia habari mbaya, wanangoja kuchekelea matatizo yako, wanangoja mwanguko wako. Lakini Daudi amesema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa lolote, manake wewe Bwana u pamoja nami. Usiogope ndugu yangu, usiogope baba yangu, usiogope mama yangu, usiogope kijana, manake Mungu yuko pamoja na wewe. Najua ya kwamba wakati wa sasa unapita kwenye uvuli wa bonde la mauti, lakini nimependa nikukumbushe ya kwamba Bwana yu pamoja nawe. Hayo yote ni mapito tu, because the Lord is your shepherd. Kwa sababu Mungu ndiye Bwana na ndiye mchungaji wako. Hujakapopita kwenye bonde la mvuli wa mauti, Bwana atasimama pamoja na wewe.
Asante sana.
Do not fear. As I finish, do not fear, because the Lord is together with you. The problem with us is that sometimes we get afraid and we don't know that the Lord is together with us. I've come to remind you that the Lord is together with you. Dear friends, listen to this. Let me draw a summary to this. David speaks from his life experience. And he says, indeed, what I have seen, what I've gone through, the Lord is my shepherd. And then he says, even though I walk in the valley of the shadow of death, I shall not fear, because the Lord is together with me. God bless you so much. God bless you. God bless you.
Amen. Yes, mchungaji.
Yes, yes.
Sasa tunaelekea mwisho na kuna hapa Samuel Wangulu amesema great one my loyal friend, na kuna Shadrack Obularia, eh?
Obulialia.
Obularia Cheche, nadhani unamjua, amesema anatufuatilia.
Cheche.
Kuna swali pia alikuwa nalo moja hapa, tunapenda mahojiano ya maswali. Do you allow politics in your churches or in your church?
Kwa kanisa, nitaongea kwa kanisa ya Anglikana generally without speaking about my church.
Yes. Yes.
Kanisa ya Anglican iko na 5 mission areas.
Yes.
Sitataja zote, but nitataja tu kwamba one of the pillars, or rather the missional areas of the Anglican Church is what we call governance and advocacy.
Yes. Yes. Yes.
Nitaeleza kifupi. Yaani mimi kama padri, kazi yangu sio tu kuhubiri Injili. Kazi yangu pia ni kuhakikisha ya kwamba watu wangu ambao naongoza kanisani wanaishi maisha mazuri, wanaenda kwa shule, bei ya bidhaa ni nafuu, wako na maji na stima.
Yes. Mazuri. Yes.
Na sasa mimi kama priest wa Kianglikana niko na what we call a prophetic role.
Yes.
Nikiona kwamba mbunge ama governor ama president amefanya jambo ambalo linakinzana na maadili, I must call that person out.
Yes. Yes.
Lazima nimwambie ya kwamba governor ama mbunge ama president, Ndio maana kumuona Archbishop wetu Jackson Ole Sapit kila wakati anafanya press conferences.
Yes.
Anaambia Ruto, hapa umeenda sana, hapa umefinya wananchi. It is his role kama mchungaji wa Kianglikana.
Yes.
Number two, viongozi hawa ni viongozi wa watu, Dan.
Yes.
Yaani Wakristo wangu wa Ikoli wao ndio watu wa PK tena ndio watu wa Waluhya.
Yes. Yes.
Sasa siwezi nikatenga Waluhya ama nikatenga PK.
Yes.
Lazima nitafute njia mimi kama padri how I can partner with these leaders kuhakikisha for the common good of the citizen.
Yes. Yes.
Kile ambacho hakiruhusiwi kwa upande wangu kama mchungaji ni kupiga campaign ya mtu fulani.
Yes.
Hapana, hiyo hairuhusiwi.
Yes.
I cannot campaign, but I can partner with an elected leader to better the lives of my people.
That's good.
I can advocate for the rights of my people to the leadership.
Yes.
Thank you.
Asante sana. Na weekend ambayo imepita kumekuwa na vuguvugu la Linda Mwananchi, na hauwezi jua mambo ya kesho, huwezi jua. Na mlikuwa na mgeni ambaye sasa anajiita His Excellency Edwin Sifuna. How did you feel interacting with that gentleman Edwin Sifuna?
Edwin Watenya Sifuna.
Yes.
Kwanza mimi sasa unajua Sifuna ni mtoto wetu.
Yes.
He's a lawyer na sisi tunamuombea.
Na kwanza kuna mtu hapa amesema anaitwa Mildred. Kuna follower wetu mmoja anaitwa nani? Mildred Akech amesema my favorite preacher.
Huyo ni Senje.
Senje huo.
Huyo ni Senje.
Asante sana. Haya, endelea mbele.
So nilikuwa nasema kwamba Sifuna tunamuombea na yeye hakuitwa na askofu kanisani.
Yes.
Sifuna alikuwa anafanya rally Mumias West na alikuwa anataka kuanzia Mumias Town na ilikuwa Jumapili.
Yes.
Kwa hivyo yeye akaona ya kwamba niangalie kanisa ambalo liko strategic hapa Mumias ambalo nitaingia niombe kwanza ndio nianze mkutano, ambaye ni kitu mzuri.
Yes. Yes.
Leaders saying I want to go and worship first before I go for my campaigns.
Yes.
So Sifuna akaja Cathedral, tukamkaribisha tukiwa na baba askofu na tukaomba na yeye.
Yes.
Ningependa kumshukuru. Utamtaga hapa asikie hii shukrani.
Atasikia kwanza, naweza kuweka peke yako hapa hivi kwanza. Hapo hivyo kwa sawa. Yes.
Ningependa kukushukuru Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna, kwanza kwa kumtanguliza Mungu katika kampeni zako siku ya Jumapili.
Yes.
Mimi ni Padri Billy, padri wa vijana ambaye alikuwa katika hiyo ibada. Na kwa niaba ya vijana wa Bishop Hannington Cathedral Mumias, ningependa kushukuru kwa ajili ya kusupport vijana na zaidi ya shilingi 350,000 ili waende watafute vyombo vya kumsifu Mungu kwa ibada.
Yes. Kwa hivyo kuna pesa ilitolewa?
Yes, Sifuna na haikuwa harambee.
Yes.
Mimi nilisimama tu na kwa sababu ilikuwa siku ya vijana.
Yes.
Yeye alikuja tu kwa program ambayo ilikuwa siku ya vijana.
Yes.
Na mimi nikasema alikuwa Mheshimiwa Sifuna, kulikuwa na Mheshimiwa Osotsi, kulikuwa na Mheshimiwa Wangamati, kulikuwa na Majimbo Kalasinga, kulikuwa na ndugu yangu Muyaya anaitwa Jack Wamboka.
Na alikuwa Sifuna na nani na nani kwa vigogo? Yes. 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 Yes, Jack Wamboka, yes.
Na wengine ambao waliwafuata.
Yes.
So mimi nikasimama na kusema leo ni siku ya vijana na vijana hawana mitambo kwa kanisa lao.
Yes.
Wangependa Wakristo muwasaidie.
Yes.
Na kwa vile Sifuna na viongozi wenzake walikuwa pale, wao wenyewe wakaona ni muhimu wachangie. And so Mheshimiwa Sifuna akatupa shilingi 350,000 yeye na watu ambao walikuwa nao.
Yes.
Na hiyo ikaenda kusupport vijana wapate vyombo vya kufanyia huduma.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Sifuna, Mungu akubariki, tunakuombea.
Yes.
I hope you will continue with the same same humility as God blesses you and favors you.
Yes. Okay, swali second last question.
Yes.
Uko kwa ndoa miaka 3.
Yes.
Na sisi hapa studio tunakuanga na show inaitwa Obutwakani Show. Show hii ni ya watu wanapendana, sio show ya kuharibu ndoa, ni show ya kujenga maboma ama mahusiano.
Okay. Right.
Do you have any challenges in your marriage? Ama umejua ama pastor hawakuangi na challenges zozote kwa ndoa?
Hakuna mtu ambaye hana challenge kwa ndoa.
So how do you face them? Because pengine pastor amepigwa na bibi yake. Hawezi enda tena kuambia washirika nimepigwa, sababu ye ndio role model bwana.
Ni kweli hiyo.
Yes.
Kwanza vile umesema ni ukweli. Kanisa inaangalia Huyu mchungaji ana handle aje ndoa yake?
Yes.
So lazima mchungaji ukuwe very careful with how you handle your issues.
Yes.
Changamoto ziko kwa ndoa yangu, ndoa ya askofu, ndoa ya askofu mkuu, ndoa ya nabii, kila mtu mwenye ameoa, watu ambao wamekaa pamoja, lazima kutakuwa na wakati ambao watapata changamoto.
Yes. Sasa wewe upitia namna gani? Ama wewe ujifungia kwa kona unaanza kuomba?
No, it's how you solve. It's how you solve.
Sasa wewe ujifungia tu kwa kona sababu sasa wewe ni mwombezi, unajifungia kwa kona unaanza kuomba.
Maybe siku moja nikija hapa Dan, siku moja nikija hapa tutaongelea mambo ya marriages, because I also talk about mentor marriages.
Yes. Yes.
Sio kama mtu ambaye ako na experience kwa, lakini mtu ambaye anaongelea mambo ya biblical foundations of marriage. Kwa sababu tukienda kwa experience I'm knocked out.
Yes, yes, yes. Yes. Yes.
Lakini naongea kulingana na biblical principles.
Yes, yes.
But quickly what I can say is, number one, it's all about how you handle issues when they arise, because issues must arise.
Yes. Yes.
It's how you handle. Na umezoesha aje mke wako, umezoesha aje bwana yako.
Yes.
Kitu ikitokea pap, na lazima ujue bibi yako na ama bwana yako kiwango chake cha hasira kinafikia wapi, na huwa ana react namna gani kwa mambo.
Yes, yes, yes.
Kama nimekosana na mke wangu, mimi niingie kwa gari niende Mumias nikunywe juice kidogo, ni relax.
Yes. Yes. Sio uji.
Si nikunywe uji ile ya uhuru hapana. Nikunywe juice kidogo ni relax.
Yes.
Alafu nikija kama kila mtu ametulia.
Yes.
Na wale ambao wako na watoto.
But I hope yeye hakusumbui sana sababu yeye anaelewa ni pastor, sababu hataki waibike bwana.
Bibi yangu kwa miaka sasa, kusema ukweli, kwa hii miaka 3 tumekaa na Juliet, my wife, my beloved wife.
Yes. Yes. Yes.
Hatujawahi shikana mashati.
Yes.
Hajanigombanisha, sijamgombanisha.
Yes. Yes.
Nitakuwa nadanganya nikisema tumepitia changamoto yote any up to today.
Yes. Yes.
Lakini ninajua katika maisha, as long as we are still together, mpaka kutafika mahali ambapo mambo itafanya nini?
Yes. Yes. Yes.
Itaharibika.
That's good.
I am already anticipating.
Yes.
Na ndio maana nakwambia it's about how umezoesha mwenzako and how you handle your issues.
Yes. Hapo sawa kabisa.
Yes, yes.
Okay, jambo la mwisho na hili paka ukue kwa kamera peke yako. What's your experience working under Bishop Wandera? Ni Bishop ama Priest Wandera?
Baba Askofu Joseph Wandera.
Yes. Yes.
That is the man who trusted me when nobody trusted me.
Yes.
Aliniamini nikiwa bado kijana mdogo sana, nilikuwa sijaoa, nilikuwa sijakuwa padre.
Yes.
Na akanipa kazi ya vijana, na amenipenda, amenimentor, ameniexpose to the world. I am very grateful.
In short tunasema Bishop Wandera is the best.
He's a father.
Yes.
Bishop Wandera is a father. And I pray for him that may God bless him, bless Mama Brenda, his wife, na watoto wao, because they have mentored me into who I am today.
Yes. Yes. Asante sana. Asante sana. Okay, tunaingia kwa msimu wa siasa. Hii mwaka sana mwaka wa siasa because saa hizi ni election countdown. Imekuwa 365, leo nadhani ni 361 ama 361 something, si ndio?
Kitu kama hiyo.
What's your message to Kenyans?
Number one, vijana. Vijana, ningependa kuambia msikubali kutumika. Vijana wengi saizi huwa naona kule ushago, sijui huku na huku na it's the same thing in Kenya.
The same same thing.
Anapatiwa shilingi 100 na anawekewa mafuta full tank na anaenda kuzua rabsha kwa mkutano ya mtu mwingine.
Yes.
Na wakati ikitokea mbio zikianza, wakubwa wanaingia kwa maprado, wanakimbia wanaenda, anabaki hapo na askari ama pikipiki yake imechoma.
Yeye anabaki na askari ama na goons wenzake.
Exactly. Vijana msiruhusu kutumiwa.
Yes.
Number 2, hii ni uko watu wote. Ukisikia Mheshimiwa Sifuna ako hapa na haumtaki na haumpendi, usiende huko, kaa kwako.
Yes. Yes.
Ukisikia Mheshimiwa Ruto ako hapa na haumpendi, badala ya kwenda kuheckle kwa mkutano, kaa kwako, usimsikize.
Yes. Yes.
Don't go to a meeting that you are opposed to. Juzi kijana amepigwa Mumias nikiona.
Yes.
Sijui kama nyinyi mliona. Kwa sababu wakati Mheshimiwa Sifuna ameingia Mumias, kila mtu anafanya one term, na yeye anatokea from nowhere anasema two term.
Two term.
Na tuko na watu hapo zaidi ya 15,000 wamekusanyika.
Wanakumaliza.
Tena ilibidi Mheshimiwa Sifuna na watu wake waanze kumtetea tena.
Kumtetea tena. Yes.
Sasa kijana kama huyo nani alikuwa amemtuma?
Yes.
Na kama angewawa, mzazi wake ndiye angekuwa kwa shida.
Yes.
Usitumike vibaya, usiende mahali ambapo hautakiwi.
Yes.
Number 3 last, tusikize viongozi wote.
Yes.
This is now what we call in English political tolerance. Maturity dictates done that when Sifuna comes, I listen.
Yes.
When Ruto comes, I listen. Timo akikuja, ninamsikia. Olubembe, Olubembe pia.
Yes, Unakutana na Olubembe?
Olubembe ni rafiki yangu sana.
Bush wakati.
Olubembe Lusoma Lutoro. Is a friend of mine.
Yes.
Olubembe akiongea, mumsikilize tu.
Yes.
Mimi nashangaa maanake nimekuwa kwa matanga mingi unapata
Wanajaribu kumnyang'anya microphone.
mtu akiamka kuongea huyu tunamshout.
Yes. Yes.
Huyu mwingine tunampigia makofi. Huyu mwingine hapana, hiyo sio maturity.
Yes. Yes. Yes.
Hao watu wakija tuwasikize sisi wote. Alafu wewe mwenyewe ukishawasikiliza, you now make your own personal.
Yes.
Hakuna mtu atakusukuma kwenda kwa ballot kumpigia kura. Ni wewe utaenda mwenyewe na ukuwe na choice yako. Mbona ushout mtu?
Yes.
Mbona upige mtu?
Hakuna haja.
Hakuna haja.
Yes.
Let us be politically tolerant.
Yes. Yes. Hapo sawa sana. Juma Robinson amesema ushauri okay. Hope vijana wamesikia. Eh? Asante sana. Yaani ushauri umepatiana for free. I hope vijana wamesikia. Okay, so what's your message, your last message kwa washirika wako wa kanisa lako?
Kwanza nianze na maanake sasa niko na makanisa karibu matatu. Kanisa la kwanza ni la vijana, Diocese ya Mumias.
Yes. Yes. Yes.
My young people in Mumias, I love you so much. Nyinyi ndio mmefanya kufika mahali nimefika, ninawapenda na we are warming up kwa conference yetu kule Koyonzo tarehe 27 mpaka 31 kule Koyonzo.
Yes. Asante sana. Yes.
Conference ya diocese.
Yes.
Na conference ya province inaanza next week, itakuwa Kisii.
Yes.
We are preparing to take their delegates. Itaanza tarehe 17 iende mpaka tarehe 21.
Asante sana.
Na kwa wanashirika wangu wa Ikoli, I have missed you so much. Nitarudi na mzidi kukaa kwa upendo na umoja, mpendane wenyewe kwa wenyewe. Please care for one another and carry the burdens of each other.
Asante sana.
Ujumbe wangu wa mwisho ni kwa walimu wa Lubinu Cluster of Schools na wanafunzi.
Yes.
Tufanye bidii, tunaingia kwa last lap tukifungua shule the third term. Na Lubinu boys, you know that you are our confirmers, you will confirm the victory of last year. Lubinu girls, you know you are our redeemers, you will redeem the glory of Lubinu girls.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Na okay, na sisi kwani sisi huwezi patiana message kwa fans wa Dan Metro FM bwana? Hata useme bwana, hapa naona mnakosa hapa, hapa mko hivi, hapa mko hivi.
Sasa,
Yes.
oh, Vivian, thank you. Nimeona Vivian, my youth hapa amesema thank you, amepata message.
Oh yes. Yes. Ndio hiyo. Yes.
Thank you very much. Sasa huyu Dan Metro, huyu jamaa unajua mimi sikuwa namjua na ni mtu ya Ingo.
Yes. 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 Mundu wa ingo.
Huyu jamaa aliona video yangu kwa TikTok na Facebook.
Yes.
Sasa mimi kufungua Facebook nikaona mtu amenitag na amesema follow Reverend Billy. Sasa huyu Dan ni nani huyu?
Yes. Yes, yes.
Na tukaanza kuongea.
Yes.
Actually leo hata sikuwa nimepanga kuja hapa leo, mimi nilikuwa tu kwa Nairobi nikifanya mtihani. I had a paper today, Church History 1.
Yes.
Na nilipomaliza nikamwambia we go, I'm coming to say hi to you.
Yes.
Kwa hivyo nimekuja kufanya testing testing.
Testi ya mitambo.
Na msiondoke Dan Metro kila wakati.
Yes.
Tumeongea na Dan na tumeelewana ya kwamba hata nikiwa kule nyumbani tutakuwa tuna share and we will be preaching here.
Yes. Live.
This will be now our platform.
Yes.
Wale ambao hawaja follow, nimeshare hii live kwa my profile.
Yes. Yes.
Kindly go and follow Dan Metro na tutakuwa hapa.
Yes.
He is doing an amazing job na ameniambia kwamba hivi karibuni we are coming in go.
Asante sana. Yes. Tunakuja nyumbani, tunakuja nyumbani. In fact, tutatafuta nyumba either Mumias, Shianda ama Kakamega. Yeah. Asante sana.
Thank you very much.
Asman, what's your message to mgeni wetu?
Mimi nimesema ni asante sana.
Songa karibu na mic yako bwana.
Niko karibu na mic.
Yes, yes.
Okay, mchungaji, mimi nimesema asante sana kwa safari yako kuja Nairobi, alafu kutufikia hapa Dan Metro Radio. Ingawa hatukuwa tumejipanga, lakini imeenda vizuri.
Tumejipanga. Yes.
Hakuna kitu kimeenda mbaya.
Yes.
Tumeshukuru sana. Hata sasa ukirudi nyumbani, wewe salamu ndio tuwekee huko sana. Nimeshukuru sana. Asante sana.
Asante sana. So mchungaji, asante sana. Na unaweza salamia watu wawili watatu. Mwenyewe kuna bandu bingo. Lazima paka usalamie shesi yako fulani, shesi yako rumako salamu bwana.
Kukhu wanje Demtila Akoth
Yes.
Ni mama wakhusia khandi ni kukhu. My aunt Mildred Akech. Family yanje ikiongozwa na bibi yangu mpendwa, my beloved wife, anaitwa Juliet Kianira.
Yes.
Na watoto wangu wawili, Eliaza and Ebenezer, pamoja na my in-law Mercy, wakiwa pale Lubinu. Mungu awabariki. Kwa bibi yangu na familia yangu, kesho jioni, I am coming.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. So mpenzi mtazamaji, sisi tunashukuru sana na tunawaambia mzidi kufollow Dan Metro FM. Maanake sasa sio mambo na siasa peke yake. Mpaka tumebarikiwa, mpaka tumeanza kupata watumishi wa Bwana ambapo ni baraka kubwa sana kwetu. So tukutane wakati mwingine. Huyu ni nani?
Asman Biason
na Dan Metro Osiso. Kwa wale wametufuatilia kwa personal profile, Dan Metro Alua Mkoa, nashukuru sana, na wale ambao wanatufuatilia kwa main page. Na samahani sana kwa wale wa TikTok, maanake leo, because it was a short notice, hatukuweza kuwa na nyinyi. So tukutane wakati mwingine. Asanteni sana.
Mashaka yanisonga, nisaidie.